Spika wa Baraza la Wawakilishi la Marekani Kevin McCarthy amesema ataanzisha uchunguzi wa kumwondoa madarakani rais wa taifa hilo Joe Biden. McCarthy amesema uchunguzi huo utazingatia tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Spika huyo wa bunge amemshutumu Biden kwa kusema uongo kuhusu biashara ya familia yake. Wanachama wa Republican wamekuwa wakimchunguza Rais Biden tangu walipochukua udhibiti wa bunge mnamo Januari mwaka huu. Uchunguzi huo mpaka sasa hujatoa ushahidi wa kuthibitisha rais huyo ana hatia kwa madai yaliyotolewa, ila zimefichua kuhusu shughuli za kibiashara za mtoto wa rais Hunter Biden ambazo Republican wanasema zinatia shaka na kwamba Biden anafahamu kuhusu shughuli za mwanawe. Hunter Biden kwa sasa anafanyiwa uchunguzi wa makosa ya ulipaji ushuru yanayohusiana na biashara zake za kigeni. Ikulu ya White House inakana kuhusika na kesi ya Hunter na kusema kuwa Rais Biden hana uhusiano na shughuli za biashara za mwanawe. Uchunguzi huu utawapa wachunguzi wa bunge mamlaka makubwa zaidi ya kisheria ya kumchunguza rais, ikiwa ni pamoja na kutoa wito wa kutolewa kwa stakabadhi muhimu ambazo zinaweza kutumika kirahisi mahakamani. Hata hivyo, msemaji wa ikulu ya White House Ian Sams amesema Republican wameshindwa kupata ushahidi wa madai waliotoa na kulaani hatua hiyo aliyoitaja kama siasa zenye msimamo mbaya, huku kiongozi wa chama cha Democrat katika seneti ya Marekani Chuck Schumer akisema uchunguzi wa kumwondoa rais madarakani ni wa kiupuzi.
The American people want us to do something that will make their lives better, not go off on these chases, witch hunts.
Nadhani uchunguzi huu ni wa kipuuzi. Raia wa Marekani wanataka tufanye kitu ambacho kitafanya maisha yao kuwa bora zaidi, wala sio kuendelea na harakati hizi zisizo na maana.
The bottom line is, as we have said, you can only accomplish keeping the government open in a bipartisan way.
Jambo la msingi ni kama tulivyosema, unaweza tu kutimiza malengo yako kwa kuiwajibisha serikali kupitia njia ya mazungumzo.
I have sympathy with Speaker McCarthy. He's in a difficult position. But sometimes you got to tell these people who are way off the deep end, who have no interest in helping the American people, who just want to pursue their own witch hunts, that they can't go forward with it.
Namwonea huruma Spika McCarthy, yuko katika hali ngumu, lakini wakati mwingine unapaswa kuwaambia ukweli watu hawa ambao hawana nia ya kusaidia watu wa Marekani, ambao wanataka tu kujinufaisha na kutekeleza nia zao mbaya wasizoweza kusonga nazo mbele.
So I'm disappointed. I think it's absurd, but we are not going to let it stop us here in the Senate from keeping the government open and working in a bipartisan way.
Bwana McCarthy ambaye pia ni mbunge wa California amedai kuwa familia ya rais imekuwa ikipendelewa na kupewa huduma maalum na maafisa wa utawala wa Biden wanaochunguza madai ya nidhamu. Hatua hizi lazima ziidhinishwe na bunge la Congress ifikapo mwisho wa Septemba ili kuepusha kusitishwa kwa kiasi fulani kwa shughuli za serikali ya Marekani. Hatua ya McCarthy ya kuunga mkono kuondolewa mamlakani Rais Biden kunaweza kuonekana kama jaribio la kupata upendeleo wa chama cha Republican kabla ya changamoto za bajeti. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Asante Nasteha Mohamed, na tunasalia katika taarifa hiyo hiyo ya kwake Nasteha Mohamed, na tunaangazia kwa kina zaidi kuhusiana na hili la baraza la wawakilishi wa Marekani kusema kwamba litaanzisha uchunguzi kumwondoa madarakani rais wa taifa hilo Joe Biden. Tunauliza, je, hili lina athari kiasi gani? Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio, na kwanza namuuliza hatua hii ya upinzani inaashiria nini katika siasa za taifa la Marekani?
Huu mpango una maana nyingi sana, hasa kwa siasa zilizopo hivi sasa, siasa za upande wa upinzani na upande wa chama tawala. Kulikuwa tayari kuna uchunguzi ulikuwa ukiendelea kwa takriban miezi 8-9 hivi kuhusiana na suala hili hili, na ndio ambacho sasa watu wengine wanashindwa kuelewa, kwa sababu uchunguzi ule ule haukuweza kuleta uthibitisho wowote kuonyesha kwamba rais ameshiriki kwa namna yote kuweza kumnufaisha. Wapo baadhi ya watu ambao bado wanaamini hivyo. Kura zimetoka zinasema kwamba asilimia 61 ya watu wanaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine Biden alijua au aliarifiwa au alishiriki katika kile ambacho kilimnufaisha mwanaye, lakini asilimia 40 tu ambao wanaamini kwamba upo uwezekano alifanya kitu ambacho ni nje ya sheria ama kinyume na sheria.
Kwa nini Republican wameamua ama wanalifanya hili ama kuanzisha mchakato huu sasa?
Tangu Biden alipokuwa rais, alipochukua tu urais, kulikuwa kuna hizo tetesi, lakini baada ya Donald Trump kuonekana sasa kesi zimemwandama zaidi, na wao wakahisi kwamba ni wakati wa kuweza kulileta hili, na ilikuwa ni sehemu ya kampeni ya Kevin McCarthy akisema kwamba atakapoingia madarakani ataweza kumimpeach Joe Biden. Alipoingia madarakani, wakaanzisha uchunguzi na zile kamati tatu ambazo zinahusika na kamati tatu tofauti zinazohusika na masuala ya kumchunguza. Wameendelea kumchunguza, hawajaweza kupata ushahidi wa kutosha kupeleka kesi kwake.
Rais Vladimir Putin amemwahidi
Lakini sasa kisiasa hii inaweza ikafanyika kwa sababu kama ambavyo umeona, hakupeleka kura ya kuanzisha huu mchakato, ametangaza kuanzisha mchakato ambao kikatiba anayo hiyo haki, lakini inampa nguvu ya kisiasa kuliko nguvu ya kiutawala kama ambavyo angefanya upande mwingine ambapo angekosa kura. Pengine nahisi ni karata nyingine ambayo inaweza ikaondoa focus kutoka kwa hasa Rais Donald Trump, lakini kama itakwenda vizuri, mara nyingi imekuwa ni changamoto ambayo huwa inakuja kuathiri wale ambao wanaianzisha.
McCarthy anasema kwamba bunge litamchunguza Rais Joe Biden. Swali kubwa mtu atajiuliza, je, ikiwa hili litafanikiwa lina athari kiasi gani katika uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2024?
Kama itafanikiwa na wakawa na ushahidi wa kutosha ambao mpaka sasa tujauona, lakini kama wataweza kuleta ushahidi wa kutosha, basi kutakuwa kuna baadhi ya watu ambao wataendeleza ile dhana kuamini kwamba ile familia ambayo haiko sawa katika masuala ya siasa, ina kashfa nyingi, imeandamwa na kashfa kadhaa. Changamoto tu ni kwamba huo ni mlima mrefu sana kupanda, hata ndani ya Republican wenyewe wakiamini kwamba si wakati mwafaka wa kulianzisha hili bila kufuata utaratibu ambao wanaamini kwamba ungeweza kuwathibitishia hilo, hasa ukizingatia namna wanasema wana uongozi mdogo katika bunge la baraza la wawakilishi. Kwa hii inaweza isifike popote, na isipofika popote, ina maana itaonekana ilikuwa ni hatua ya kisiasa na inaweza ikahamisha mjadala sasa na kuonekana kwamba Republican walikuwa na ajenda tofauti, akafanya vibaya kwenye chaguzi ujao.
Tuna lolote la kutarajia labda zaidi ya hili linaloendelea sasa na kauli kama hizi, kama hii aliyozungumza hapa Kevin McCarthy akisema kwamba bunge litamchunguza Rais Joe Biden?
Sasa hivi ni kiutaratibu tu, tusubiri hizo kamati tatu ambazo zinaongozwa na watu ambao pia walikuwa wakimchunguza, kina Jim Jordan ambao wamekuwa pia wakitamani hili litokee. Sasa kama watapewa nguvu ya kikatiba ya kuanza uchunguzi, labda wanaweza wakalazimika kuwaita baadhi ya watu. Kwa hiyo tuone kwamba ukishaanza rasmi watafanikiwa kupata taarifa gani ambazo hawakuweza kuzipata pale awali, na hizo ndio ambazo zitatupa mwangaza wa nini kitaendelea. Lakini ukumbuke kwamba bado kuna hatua kadhaa za kufikia. Pamoja na haya ni kwamba itafika sehemu ambayo wataamua sasa rasmi kuipigia kura kwamba tunaanzisha huu mchakato, na kufikia hapo ni lazima wao wamepata kura za kutosha, na kupata kura za kutosha lazima wao wamepata ushahidi wa kutosha kuweza kuwashawishi wale ambao wataweza kuwapigia kura. Kwa hiyo ndicho ambacho nasubiri sasa. Je, wataweza kupata hiyo namba? Kwa sababu uongozi wa Republican ndani ya baraza la wawakilishi wanaongoza kwa idadi ndogo sana. Kwa hiyo watahitaji karibu kila mtu akubaliane na kile walicho nacho. Je, wana ushahidi wa kufikia hapo? Ndio ambacho tunasubiri kwa sasa hivi. Sana sana ni kusubiri kuona kutapatikana na taarifa gani na takwimu gani na ushahidi gani ambao haukupatikana katika miezi 9 iliyopita, na kwa namna yoyote ile hiki kinachoendelea sasa kitabadili mwelekeo wa uchaguzi wa mwaka 2024, ama kuwanufaisha Democrat au kuwanufaisha Republican.
Mubelwa Bandio huyo mchambuzi wa siasa za Marekani akitamatisha mazungumzo nami. Nimezungumza naye muda mfupi uliopita akiwa katika jimbo la Maryland.